Kwa tena masaa haya tunashukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yetu. Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza katika kitabu cha Genesis chapter number 6 verse 8. Nitasoma. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nitarudia. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ni wakati ambapo dunia ilikuwa imeharibika mpaka Mungu akagairi, akataka kuupoteza ulimwengu ama kuangamiza ulimwengu. Alipoangalia chini duniani akaona kuna mtumishi wake Nuhu. Nuhu akapata mema machoni pa Bwana, maana Nuhu yeye alikuwa akienda katika njia za sawa, akienda pamoja na Mungu. Yaani Nuhu alikuwa akifata sheria za Mungu. Biblia inatuambia kuwa Nuhu alikuwa mwenye haki, mtu mwenye kutenda haki. Alikuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu. Mtu mkamilifu ni yule ambaye anafata sheria za Mungu. Alikuwa hana dhulma. Biblia inatuambia Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa basi, wakati Mungu alikuwa anataka kupoteza ulimwengu, akagairi kwa sababu ya mtu mmoja tu, Nuhu pamoja na familia yake. Aliangalia chini akaona, nikiupoteza huu ulimwengu nitampoteza mpaka mtumishi wangu Nuhu, kwa sababu dunia ilikuwa imejaa zinaa, ilikuwa imejaa dhulma, ilikuwa imejaa mambo mengi yasiyoelezeka, machafu, mpaka Mungu akagairi kwa nini kumuumba binadamu. Lakini kati ya yote hayo akaangalia chini, akampata mtumishi wake Nuhu. Akaona Nuhu yeye ni mkamilifu kwanza, pia anaenda katika njia za haki. Kumbe Mungu anaweza akachukizwa na watu, lakini kwa sababu amekuona wewe njia zako ni kamilifu, akaponya wewe pamoja na nyumba yako. Ona, wakati Mungu alikuwa anataka kuupoteza huu ulimwengu, aliangalia akaona pale kuna mtumishi wangu Nuhu. Nikisema nitamwaga gharika hapa bila kumwambia Nuhu, Nuhu pia atapotea, yeye pamoja na nyumba yake. Lakini ikabidi Mungu akaongea na Nuhu akamwambia, tengeneza safina, tengeneza safina ili wewe pamoja na nyumba yako mwingie pale ndani. Leo hii safina ni Yesu Kristo. Dunia imejaa dhulma, dunia imejaa machafu, dunia imejaa maasi, mambo mengi ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Lakini hii story ya safina tunaisikia, lakini sisi tunaisoma tu kama story. Lakini unajifunza nini kutokana hapa? Kwa sababu Biblia inasema kila andiko la Mungu lina pumzi yake. Biblia inasema Nuhu akapata mema machoni pa Mungu. Leo hii wacha ile Nuhu iondoke, isemekane lakini Chimera, lakini Anderson, lakini James, lakini Mary, lakini Ann, lakini Esther akapata mema machoni pa Mungu. Wacha ile Nuhu tuiondoe. Leo hii isemekane wewe kuwa umepata mema ama neema machoni pa Mungu. Maana dhulma, dunia imejaa dhulma, imejaa Kuna kitu ambacho kinamchukiza Mungu ni dhulma. Hata kuna kifungu kwa Biblia kinasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Ona, Mungu alichukizwa sana, na wakati alichukizwa na maasi yenye ambayo yalikuwa yanafanyika hiyo wakati, ya kuwa hata malaika, yani wana wa Mungu, walikuwa wanafanya uzinifu duniani. Mungu akachukizwa na dunia, lakini akaangalia kuna mtumishi wake anaitwa Nuhu. Leo hii kuna mtumishi wake anaitwa Douglas. Leo hii kuna mtumishi wake anaitwa James. Leo hii kuna mtumishi wake anaitwa Mary. Leo hii kuna mtumishi wake anaitwa Faith. Ona, wewe unaweza yani ukaokoa nyumba yako. Kuokoa ni kuwa zile njia ambazo unatembelea wewe kama mzazi ama wewe kama ndugu, pia hizo hizo njia, kwa sababu huwezi kuwa unalewa halafu ukiona watoto wako wanalewa ukawaruhusu. Lazima utaambia hapana, hii si njia. Yani venye Nuhu alikuwa akifanya, alikuwa ni mtu mwenye haki na mkamilifu. Kwa hivyo ni kama alikuwa akiona kitu kwa watoto wake, anawaonya, anawaambia hiyo si njia, njia ni hii. Na yaonekana pia watoto wake walikuwa watimilifu. Saa ilifika Mungu akamwaga gharika. Alipomwaga gharika, nadhani watu walienda kwa ile safina kugonga, Nuhu tufungulie, lakini funguo ikawa imeenda. Kuna wakati utafika, itakuwa hii safina ya Yesu Kristo utakuwa huwezi ukaingia, maana funguo itakuwa imeenda. Leo hii ingia katika safina ili ujiepushe na hiyo gharika, maana huko nje kuna gharika. Gharika ambayo ikiweko nje ni ya vitu vingi, dhulma, zinaa, maovu ya kila aina, mauaji, kila kitu ambacho kinamchukiza Mungu kiko huko nje. Sasa basi, mkubali Yesu Kristo, uingie katika hii safina ya Yesu Kristo. Ukiingia katika hii safina, utaepukana na hiyo gharika ambayo iko huko nje, ambayo inaua watu. Umenielewa? Si eti hujanielewa? Hii safina ya Yesu Kristo, hii safina ambayo ni Yesu Kristo, ndugu, okoka. Maana huko nje Biblia inasema wana wa Mungu walikuwa wanafanya zinaa na mabinti wa wanadamu. Sasa unaweza kuwa pia wewe ni Mkristo, lakini zinaa bado unazifanya huko nje. Unajiita wewe ni mchungaji wa Mungu, unajiita wewe ni mtumishi wa Mungu. Ona, wacha kujilani, maana gharika itakuja na itakufagilia. Ingia katika hii safina ya Yesu Kristo na uingie kikamilifu. Maana wakati Nuhu aliambiwa aingie katika hiyo safina, aliambia aingie na watoto wake na wake wa watoto wake. Hakuambiwa aingie na mipango ya kando. Hakuambiwa aingie na sijui mama mkwe ama na nani. Aliambiwa aingie yeye na watoto wake na wake zao. Sasa basi, injili ya Yesu Kristo huwa inaanza pale kwako. Je, ni lipi unalolifanya ili hata Mungu akiangalia hivi aseme hapana, kuna mtumishi wangu fulani, venye Mungu alivyotaka kupoteza hii dunia na akasema, lakini Nuhu akapata neema. Sasa basi, yani Mungu aliangalia hii dunia Na akasema mimi nikipoteza hii dunia yote nitampoteza mtumishi wangu Nuhu na watoto wake. Na hiyo wakati Mungu alikuwa, yani Nuhu alikuwa ameishi miaka 600. Mungu wakati alikasirika akasema hapana, hawa watu wataenda mpaka miaka 120. Unaona, ukimkasirisha Mungu miaka yako inakuwa slashed, inapunguzwa. Utasoma Mwanzo, I mean Genesis chapter 6 verse 3. Mungu alichukizwa na ile dhulma ya binadamu, ikamchukiza mpaka ikafikia wakati akasema, Nuhu alikuwa amefikisha miaka 600 plus. Mungu alipochukia ile dhambi ambayo binadamu anafanya, akaislash mpaka 120. Na bado sahii ukiendelea, ndio unaona watu wengi wanakufa mapema. Kwa sababu ya nini? Kuna dhulma wanazifanya. Mwisho unasikia amepigwa risasi, amekufa, kwa sababu Mungu ameona huyu amejaa uovu. Biblia inasema Nuhu alikuwa mtu mkamilifu na mwenye haki, na alikuwa akienenda pamoja na Mungu. Yaani alikuwa akifuata sheria za Mungu. Ona, kumbe tuko na chances za kuishi zaidi ya miaka hata 200, 300 kuendelea. Punguza, wacha hizo dhulma, wacha hizo dhambi zenye unazifanya, wachana nazo. Hata mimi niache hizo dhambi. Mimi si mkamilifu. Mimi huenda kuna vitu ambazo ninakosea watu, kwa sababu huenda mimi naona pengine kitu fulani nafanya ni haki, lakini kumbe kuna mtu anaudhika kwa sababu ya hiyo. Sasa basi, nataka nikwambie hivi, tuishi katika haki, njia za haki, njia za kumpendeza Mungu. Tuingie katika hii safina ya Yesu Kristo kiukamilifu, ili hiyo gharika ambayo iko huko nje, hiyo ambayo inapoteza watu huko nje, kuna gharika na usidhani hujui, usione ni maji. Kuna gharika hata kama ni ya njaa iko huko nje. Kuna gharika ya magonjwa yako huko nje. Ukitoka katika hii safina ya Yesu Kristo, ama usipokuwa katika hii safina ya Yesu Kristo, hiyo gharika itakupata huko, ya magonjwa, ya njaa, ya hata kuuliwa. Kwa sababu wale watu wenye ambao walikosa kusikia sauti ya Mungu, walifanya chukizo mbele za Mungu, waliuliwa na ile gharika. Ile gharika haikuspare anything, hata mti. Ile gharika ilisafisha kila kitu, hata milima ilisafishwa. Iliwekwa tu on safina peke yake ndio ilikuwa iko juu, lakini kila kitu kilikuwa kimepotezwa. Kwa sababu ya nini? Dhambi na dhulma zenye ambazo zilikuwa zimejaa dunia. Sasa basi, ndugu wapendwa, tuingie katika hii safina ya Yesu Kristo ili tuepukane na gharika. Huko nje kuna gharika ndugu, usione mtani. Huko nje kuna magonjwa yenye ambayo yamekuwa ni kama gharika. Kuna magonjwa ya ulevi ambayo mwisho unasikia huyu mpaka abadilishiwe kidneys, na uliumbwa na kidneys zako mbili. Umelewa mpaka imefikia wakati unaambiwa kidney zako zimenini. Umelewa mpaka yani huo ulevi umetransfer kwa watoto wako, yani hiyo damu pia imeenda mpaka kwa watoto wako, mpaka watoto wako pia figo zinaanza kuharibika wakiwa wadogo. It's not scientific, ni tu venye naelewa mimi. Ona, tukue watu wenye neema, ama Mungu akiangalia hapa chini aseme hapana, Nilikuwa nataka kuangamiza hii dunia, lakini kwa sababu nimemuona Chimera pale chini, ama kwa sababu nimemuona Peter pale chini, kwa sababu nimemuona James pale chini, hapana, wacha hawa nitawaeka kwa mahali kwenye ambako hiyo safina itawaokoa, hawatapatikana na gharika. Ona, tujiingize katika safina, tuepukane na hiyo gharika yenye ambayo inavuma huko nje. Huko nje kuna gharika, ndugu. Usipokuwa ndani ya Yesu, usiseme nje ukaona ni nje ndani ya nyumba. Hapana. Ukiwa nje ya safina ya Yesu Kristo, huko nje gharika itakubeba tu, itakubeba, itakuwa kila kitu inakubeba. Kwa sababu gani? Hauko ndani ya safina ya Yesu. Na wakati unakuja utatamani kuingia katika hii safina, lakini funguo zitakuwa zimeenda. Mwenye kufunga atakuwa amefunga na ameenda na funguo zake. Siku inafika. Unaona Nuhu aliambia watu, alifanya hata kuwakaribisha, ingieni katika safina, tafadhali ingieni katika safina. Lakini hakuna mtu mwenye alielewa hiyo maneno. Alisema tu Nuhu pengine siku hizi ameanza kulewa. Lakini wakati ile safina ilipofungwa na mvua ikaachiliwa, inasemekana kule mbinguni kuna madirisha, madirisha ikafunguliwa, maji ikajaa mpaka milima ikafunikwa. Ndugu, mimi nakwambia tu ukweli, siku moja hii safina ya Yesu Kristo itafungwa, na sijui sasa tutafanyaje, maana pengine mimi ningetamani kukufungulia uingie, lakini kama hiyo safina itakuwa imefungwa, tutafanya namna gani? Maana mwenye funguo atakuwa ameenda nazo. Tuingie katika hii safina ya Yesu Kristo kabla hiyo gharika yenye iko huko nje yenye inavuma, kabla haijaathiri, haijakuathiri. Ingia katika hii safina ya Yesu Kristo. Mimi nakwambia, angalia, mimi sikwambii hivi eti kwa sababu ati niwe pengine ninaongea ati vitu ambazo sizifahamu. Unajua kuna watu wengine wanaona wanaohubiri neno la Yesu Kristo ati wao ni maskini, wanalala njaa ama nini. Wacha nikwambie, mimi nakulanga hata nikitaka mara 6 kwa siku, naweza nikakula na naweza nikanunua chenye ambacho ninahitaji kwa sababu Mungu amenibariki. Lakini mimi nakwambia kitu cha ukweli, kitu ambacho nina lack ni hili neno la Mungu. Yani hii nataka nilifahamu kila siku, na neno la Mungu linasema hivi, siku itafika hii safina itafungwa. Sasa hata kama uko na mali mingi huko duniani, ama hata kama uko na mamilioni huko nje, wacha nikwambie, siku ikifungwa hizo mamilioni hazitakusaidia. Unaona hizo mamilioni, they will never help you. Huo tajiri wenye uko nao hautakusaidia. Kuwa tajiri ndani ya Yesu Kristo. Yaani huyu Yesu Kristo, yani ukiwa na kila kitu ndani ya Yesu Kristo, wacha nikwambie, you are better than anything. Lakini mimi nakwambia hivi, kuna siku itafungwa hii safina, hii safina, hii injili ya Yesu Kristo, kuna siku itafungwa. Kufungwa ni kuwa ile siku, wacha nikwambie, ile siku itafungwa hii safina. Hii safina kufungwa kwake ni ile siku utakuwa umelala, huwezi hata kusema ndugu, nataka niokoke. Yaani ile siku ya kuwa, yani maisha yako yatakuwa yameisha, huwezi sema niombee. Na unajua nini? Sijui ni lini tutakufa. Inaweza kuwa ni miaka 100 inakuja ama miaka 200 inakuja, haujui.
Lakini hiyo ndo siku yako ya kufungwa, hiyo safina itakuwa imefungwa. Na ikifungwa, jiulize, nani utamwambia nani huko? Maana utakuwa hata huwezi kujisaidia, na pamoja na mapesa yako yote, lakini utakuwa huwezi hata kujisaidia. Ona, mimi tunakwambia ukweli, uruke na ndege, ukuwe na private jets, ufanye kitu gani chenye unafanya, parking yako instead of magari kuwe parking ya helicopter. Acha nikwambie, siku inakuja safina itafungwa. Ona, Nuhu wakati walitengeneza ile safina, wakati kila kitu kilikuwa kiko tayari, Mungu akamwambia Nuhu, ingiza watu wako hapo ndani, wanyama wa kila aina, mbegu za kila aina. Alipofanya hivyo, alipomaliza, Mungu akafunga ile safina, akafunga na akaenda na funguo. Nakwambiaje, siku inafika hiyo safina itafungwa. Unaona hii safina ya Yesu Kristo yenye tunakwambia kila siku uingie na unaipuuzi. Unaona hii safina, siku itafika na hii safina itafungwa. Unaona hizo pengine ma Range Rover zenye uko nazo, unasema mimi asiwezi nikafanya lolote. Hizi ma helicopter utakuwa hata huwezi ukatua yani haziwezi zikakusaidia. Siku inafika safina itafungwa. Hii safina ya Yesu Kristo, wacha nikwambie, siku inafika na itafungwa. Pambane na gharika sasa, utapambana na hiyo gharika. Jiokoe leo hii, uingie katika hii safina ya Yesu Kristo. Mimi nakwambia ni mchana saa hii, inaelekea saa 7 mchana. Nakwambiaje? Siku inafika, hii safina ya Yesu Kristo itafungwa na funguo zitaenda. Utakuja kwa dirisha, unagongea mtu nifungulie, anakuambia sasa ningekusaidia, lakini sasa sina funguo. Siku inafika, hii safina itafungwa. Fanya mambo yako ya sirini huko, fanya mambo yako ya sirini, lakini hizo siri zako zenye unazifanya, siku inafika safina itafungwa, na hizo siri zako sidhani kama zitakuokoa, sidhani kama zitakuokoa. Hii kitu kaa ukijua tu, yaani hata ukitembea leo hii nakupa neno la kuwa hata ukitembea liwe lina, yani unajikumbusha tu kila wakati ya kuwa siku itafika na hii safina ya Yesu Kristo itafungwa na funguo itaenda. Sasa hapo utasikilizia muziki, utasikilizia huo muziki. Nakwambia mimi, ingia katika hii safina ya Yesu Kristo, ujiokoe na hizo gharika, uachane na hizo sirisiri mingi. Siku inafika ndugu, safina itafungwa hii. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Baba kwa uzima, tunashukuru Baba kwa kila kitu. Asante hata kwa ajili ya neno lako, wacha lituongoze katika maisha yetu ya kila siku Baba. Ninaombea ambao hawasikii vizuri, kapate kuwaponya, wape mema ya mbinguni, wasaidie Baba kwa kila jambo. Wanaotafuta kazi wabariki na kazi, na ni kwa jina la Yesu Kristo.